Nilichokuitia hapa Zai ni kitu kimoja. Unamjua yule muuza genge pale Malo?
Ah, yule pale chini.
Ehe, sasa yule mshamba anatembea na Sia. Sasa mimi nataka lile penzi lao uende ukalivuruge. Yaani kifupi mimi nataka waachane wale. Na hiyo kazi mimi naamini unaiweza.
Wacha. Kazi naiweza kwa kweli.
Aha. Kwa kama kazi unaiweza, mimi nakupromise kitu kimoja. Wewe si unanipenda?
Nakupenda.
Sasa mimi nataka wale wakaachane. Wakiachana tu wewe done. Yaani mimi nakuwa na wewe forever.
Kweli.
Mimi nakupromise.
Kwa hiyo nikawachanishe tu.
Hilo tu. Yaani hakikisha.
Afu inakuwa daima.
Mimi yani siwezi kukuacha Zai. Kama utafanikisha hilo, nakuahidi.
Kweli?
Wakiachana tu. Yaani hicho tu, yani waachane. Wewe fanya vyovyote unavyoweza. Ikiwezekana msingizie hata yule Malo basha yako nini, mradi wagombane, yule demu akasirike, achane naye.
Sawa, kwa mimi ningeenda kuwachanisha wale afu nakuwa na mimi.
Yaani hilo limeisha. Pigia mstari. Ndio jibu sahihi.
Kwenda nitaenda, lakini sio tena niende kule nikawachanisha afu niache.
Sahihi. Mimi nakupenda wewe na kuachaje? Wewe kama unanipenda yani hilo lifanyie liishe.
Haya basi usijali, mimi nitaenda kuwachanisha kama ulivyonituma. Lakini nikiwaachanisha na wewe tena uje kwangu.
Sijali. Mimi nakupenda sana Zai.
Na mimi nakupenda pia.
Bye.
Haya, kwa heri.
Poa.
Usijali eh.
Haina noma.
Karibu nyumbani.
Asante.
Nilijua utapotea.
Hamna, asante. Hapa ndo kwako.
Yeah, of course hapa ndo napoishi.
Umejitahidi.
Ah, kidogo tusomaje tunapona kidogo, tusoma mazuri mazuri sana.
Hela.
Asante.
Maya,
Naam.
vipi kuhusu jibu lako?
Jibu gani?
Siisha kwamba mimi nakupenda. Nataka kuishi na wewe. Nakuhitaji.
Yes, haba. Naomba tushamaliza.
Tutamalizaje wakati mimi bado nakuhitaji kwa kuwa na wewe?
Siaba, wewe ni mwanafunzi. Isitoshe ni kidato cha 4. Kwanza zingatia masomo yako, umalize, mambo mengine yatafuata. Mapenzi yapo tu na huwa hayaishi.
Hata kama mwanafunzi, lakini na mimi pia na moyo wa kupenda. Mimi nimekuchagua wewe. Au mimi mbaya? Na jicho, na mtako, au sio mzuri, sio mnene, au na mademu zako mpaka mimi unihitaji.
Usifikie huko. Kiukweli una muonekano mzuri na vyote hivyo vigezo unavyo. Ila wewe ni mwanafunzi, haiwezekani kubeti na wewe. But nitabaki tu kama rafiki yako hivyo. Maliza kwanza masomo yako, mapenzi baadaye yataendelea tu. Please fanya hivyo.
Mama, mimi nakuhitaji. Siwezi kuwa mbali na wewe. Nikubalie eti.
Haiwezekani. Haiwezekani basi ya baba.
Kwa nini haiwezekani? Kwa nini mimi?
Wewe mwanafunzi haiwezekani.
Kwa nini unitaki? Kosa yangu nini? Kukupenda? Nikubalie mama.
Sio jambo zuri hilo Siaba. Amon, usifanye hivyo.
Kwa nini mimi nikatae?
Utafanya watu wakatusikie huku Siaba nini?
Mimi nakuhitaji eti.
Siaba, please. Please over please. Naomba uzingatie msimamo wangu.
Unitaki, umtaki Sia. Hisia zangu hazina thamani kwako. Aya. Asante.
Ehe, dada wewe, bora hata nimekuona. Kinachokufanya wewe utoke hapa ukatoke na bwana wangu muuza genge nani? Eh?
Naomba umuache. Na leo hapa nimekuja nimeongea kistaarabu, sijaongea kishari. Siku nyingine nikija hapa siulizi. Uliza mtaa mzima kisheni zangu. Unielewa?
Baada ya hapo ndo ikapata nini? Ikawaje?
Baada hapo
Unajua nini Sia? Yaani kwanza siamini kama nimepata. Sababu ulivyonichimbisha kifusi, hakuna mwanaume yoyote angeweza hapa duniani.
Mimi kwa siamini kama kweli unanipenda.
Yote nilivyokuonyeshea vile, lakini bado ulikuwa uelewi tu.
Sielewi. Mimi kwa sisi, yani sizifuatilii hisia zako.
La, unanikosea sana. Sema sasa hivi yani hata nafsi yangu imetulia, nafanya vitu vyangu kwa makini sana toka nimekupata.
Kweli?
Yeah. Labda nikuahidi kitu kimoja tu. Hii nafasi sitaki kuichezea. Nitahakikisha napambana, nafanya kile ambacho unahitaji.
Kweli?
Yeah. Unajua nakupenda.
Najua. Sasa nitakusaje kujua?
Sasa kwa nini? Sasa
Mwanzo ndio nilikuwa siamini amini. Kila sasa hivi naamini.
Sasa mimi nikuahidi kila kitu ambacho utataka mimi nakutimizia. Ili kusudi mapanya panya wote wengine wasikufuate.
Mwenyewe kuna mtu nilimpenda, unaona kila kitu mpaka kwa nafuatilia fuatilia.
Yeah.
Kuna mtu nilikuwa nampenda la ndio hivyo kaniumiza, ni halikuwa ajali hisia zangu.
Ah, pole sana.
Ila kwa kuwa sasa hivi niko na wewe fresh tu.
Yaani wewe ondoa shaka. Yaani hapa ni kama marabuni na mafuta. Mimi nataka nihakikishe kila kitu.
Utanioa?
Hilo ni swala la kupigia mstari mamangu. Kukuoa? Nakupenda sana si.
Nakupenda pia.
Kwa mshamba. Wewe mwanangu unajikuta Martin Luther King au unajikuta mwamba mase mwanangu. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto sasa hivi ni wa kwangu mimi. Pigo pigo zako za kujifanya unamuita sio unamsovu mase sio nini unamtakataka unamsondesha sondesha unamtongoza yule mtoto, achana nazo. Nilishakuonya na kuonya tena, ukirudia mwanangu nikikuona naye mimi nitakuwa sina maelezo na wewe. Nakata nafunua.
Kwani wewe umesikia shida na yule mtoto? Mbona kuja kwa shari kiasi hiko? Umeshakubali muda wako. Haina haja kufikia huko.
Basi fundi mwanangu wa mate. Kichwa logarithm sio logarithm sijui nini. Unajikuta mwamba mwanangu. Mimi nakumind sana wewe mwamba. Kwa sababu hujui namna gani vipi nampenda yule mtoto. Sema mwanangu, ndo nishakwambia achana na yule mtoto.